Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Jumapili nyingine kabisa iliyotukufu, Jumapili nyingine tunakutana hapa katika Amka Tumsifu Mungu na kusalimu kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kwa wewe ambaye umeanza nasi asubuhi hii ya leo. Wanakwambia majaribu ulionayo ni ya muda tu. Mungu wetu ni mwaminifu. Hataweza kukupa majaribu yenye kuzidi kiwango, atakuonyesha mlango wa kutokea. Karibu Jumapili hii ya leo, kama ilivyo kawaida hapa katika Amka Tumsifu Mungu, sisi kazi yetu ni kulitukuza neno la Bwana, kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, ili siku sasa ya mwisho Bwana Yesu atakaporudi atukute tuko imara, ili tunyakuliwe tuanze safari sasa kuelekea mbinguni. Sisi hapa kazi yetu ni kupalilia njia, ili siku tutakapofuatwa pasiwe na miba miba basi. Mwambie jirani yako kama uko naye karibu hapo, mwambie kwamba kwa hapa duniani kazi yetu ni kupalilia njia, siku ya mwisho tupite palipo patakatifu, pasiwepo na miba miba. Jina langu ni Gigwa Mhule, ungana nasi kupitia namba hii hapo chini. Sasa ni kipengele cha mwimbaji wetu. Mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo ni nani basi? Mwimbaji wetu wa siku hii ya leo ni Rehema Maduhu. Rehema Maduhu, yeye hapa tutamsikia sauti yake akiungurumisha ndani ya Amka Tumsifu Mungu. Rehema, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Lakini mtazamaji wa Star TV, bila kusahau leo ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo hata sisi kupitia Amka Tumsifu Mungu tunakwambia mtazamaji wetu tunakupenda sana. Leo ni siku ya wapendanao, tutahakikisha tunakupa kipindi ambacho ni kizuri kabisa, ili sasa kama umekwazana na jirani yako, umekwazana na rafiki yako, umekwazana na mke wako, umekwazana na mume wako, lazima leo muweze kwenda pamoja, muungane pamoja. Upendo ni nuru katika maisha. Kama umpendi jirani yako, bado hujatimiza neno la wokovu katika maisha yako. Rehema, siku hii ya leo umeipokeaje kwanza siku ya wapendanao?
Nimeipokea vizuri. Ila sitaki kuamini kwamba wapendanao ni kwa wale wapenzi tu. Yeah.
Ndio maana ni hata kutambulisha kwamba hata kama jirani yako unapaswa umpende, sio wapenzi tu.
Yeah.
Sasa tuende moja kwa moja katika kipengele chetu cha uimbaji. Rehema, wewe bila shaka ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Ndio, ni mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Ni nani alikwambia kwamba unaweza kuimba, Rehema?
Siku zote Waswahili wanasema kwamba kabla mtu mwingine haja kuappreciate, anza kwanza wewe mwenyewe. Kwa hivyo nilianza kwanza mimi mwenyewe kujikubali. Japo nje kulikuwa kuna vipingamizi vingi, lakini baadaye walikubali.
Nje ya nini? Nje ya wewe, nje ya familia yako au nje ya kanisa?
Nje, yani tofauti na mimi jinsi nilivyokuwa ninajikubali kwamba najua kuimba. Unajua wewe unaweza ukasema kwamba ninaweza, lakini akaja mtu mwingine akakwambia no, huwezi.
Ni nani alikuwa kipingamizi? Yesu mwenyewe, shetani mwenyewe ama familia?
Ni watu tu wa pembeni.
Pembeni wapi?
Yani sipendi kuwataja kwamba ni fulani na fulani, lakini naweza nikasema kwamba ni watu baadhi
Ambapo ni ndani ya familia yako ama ni ndani ya jamii iliyokuwa inakuzunguka.
katika jamii iliyokuwa inanizunguka.
Uliweza vipi kujinasua sasa na hiyo changamoto?
Ilikuwa ni kazi kujinasua, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba Mungu ni mwema, nilijinasua.
Kwani wao walikuwa wanadai ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha kipingamizi? Ni kwamba walikuwa wanadai huna sauti nzuri, nyimbo zako hazina ujumbe, ama ilikuwa ni nini?
Mtazamo wa nje, kwa sababu mtu akikuangalia hivi, wewe unaweza ukajiona kwamba una kipaji labda cha kuhubiri, cha kuimba, lakini mwingine akaja akakwambia hapana, huwezi. Yeye anakuangalia na kuona huwezi, na mtazamo wake ndio unaomuongoza kwamba huwezi. Sasa na wewe unaamini kwamba unaweza, lakini anakuambia huwezi. Sasa ukiwa una ile roho nyepesi ya kukata tamaa, utakata tamaa na then utasema watu wanasema siwezi, kwa hiyo utakaa chini.
Kwa hiyo mtazamo wako jamii ulisababisha ikutazame kama binti ambaye huwezi kuimba.
Ya, siwezi, lakini Sikukata tamaa.
Mbona hata mimi nikikuangalia naona kama vile huwezi.
Hapana, naweza.
Karibu tupe kionjo, ili mimi sasa unitoe huku kwa wasioamini kwamba Rehema anaweza.
Okay. Nenda Yona, nenda, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu leo inayotuma, upeleke neno. Ninakutuma, ninakutuma, ninakutuma upeleke neno, usikie sauti yangu inayotuma, upeleke neno. Inatosha.
Amina, naomba nikupigie makofi. Hongera sana Rehema, hongera, umebarikiwa sauti.
Asante. Amina.
Ni nani alikwambia kwamba baada sasa ya kupitia hizi changamoto, jamii inasema huwezi, wewe mwenyewe ukawa unasema naweza? Ni nani wa kwanza aliyekuja kukutia nguvu kwamba Rehema, songa mbele?
Mtu wa kwanza naweza nikasema alikuwa ni mwalimu wangu wa kwaya,
Sawa kabisa.
kwa sababu kipindi hicho wakati nilikuwa naimba kwaya ya kanisa, kulikuwa kuna utaratibu walikuwa umeuandaa pale kanisani kwamba kwa mwimbaji yoyote ukiwa una idea ya wimbo unaweza ukatunga, alafu ule wimbo ukauleta ukaja ukatumika kwenye kwaya. Sasa huu ulikuwa ni moja kati ya wimbo ambao ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa nataka iende ikaimbwe kwenye kwaya. Lakini kwa mtazamo wa mwalimu sasa, baadaye mwalimu akaja akaniambia kwamba lakini huu wimbo nahisi kama vile una mapungufu mapungufu, kwa hivyo nahitaji tuje tuurekebishe then tuuweke kwenye kwaya. Sasa mimi nikaona kama vile anachelewa, ananiambia subiri nitakuja niurekebishe. Sasa ninaona anachelewa na yeye anasema nisubiri atakuja arekebishe, naona anachelewa. Baadaye nikaamua nije niuimbe, maana nilikuja kupata wazo kwamba kama ye mwenyewe ananiambia tu niendelee kusubiri na mimi natamani niimbe, yani mimi naona ananichelewesha.
Wakati huo unaona mbona anachelewa.
Sasa baadaye nikaja nikaongea na producer mmoja, akaniambia kwa nini usirekodi tu nani ya kwako, kwani una wimbo mmoja? Nikamwambia hapana, na nyimbo nyingi. Kama ngapi? Kama 30. Basi nenda kachambue nyimbo ambazo unaamini hizi zikiwekwa kwenye album zinaweza zika hit. Nikaenda nikachambua nyimbo 10 nikazirekodi audio. Niliporekodi audio akaniambia rekodi na video.
Huu wimbo nimekutuma peleke neno, una video ambapo tayari umeshaurekodi.
Ndio una video. Ndio wimbo uliobeba album.
Asante sana. Ulianza kuimba ukiwa na umri gani na mpaka sasa una umri gani?
Nilianza kuimba tangu nikiwa darasa la 5.
Sawa kabisa.
Na kipindi hicho wakati ninaimba naweza nikasema kwamba nilikuwa ninasimama tu kanisani naimba peke yangu, lakini baadaye tukawa tumepata msichana wa kazi pale nyumbani, nikawa nimemshawishi tukawa tunaimba naye. Kwa hivyo ikifikia kipindi kama tumeenda kanisani, wakisema kwamba labda kama kuna watu ambao wana wimbo, tunasimama tunaenda tunaimba. Na tulikuwa tumeanzisha kikundi chetu, kwa sababu yule dada alikuwa anaitwa Mere, na ikafikiria kwamba kikundi tukiite Mere Group. Yeah, kwa hiyo wakisema Mere Group tunasimama tunaenda tunaimba.
Asante. Baadhi ya familia zimekuwa hazikubali sana mtoto mdogo kuanza kuimba, aidha ni mwanafunzi, wanaona kama vile anapoteza muda wa masomo, lakini pia anapoteza muda mwingi wa kujifunza. Wewe baba na mama walilichukuliaje hili? Walikuelewa mapema?
Kwa upande wa mamangu alinielewa kwa sababu alikuwa anaona sipotezi muda. Kwa sababu si ni kuimba tu, akiniona kanisani nimesimama nimeimba, alikuwa anaona sipotezi muda. Ila ilipokuja kufikia lile kwamba niko serious kweli, nahitaji labda ni rekodi. Sasa akasema sasa mpaka unaenda kurekodi tena?
Kawaambia sasa ndio nataka nirekodi ili kusudi hizi nyimbo zisikike na kwa watu wengine, maana nikisha rekodi si nitauza. Na watu wengine wataona kwamba kumbe Rehema ni mwimbaji.
Unajivunia nini sasa kuwa mwimbaji mpaka sasa?
Ninachojivunia sana ni kwanza jamii kunikubali na kunipokea kwamba Rehema ni mwimbaji. Naweza nikasema kwamba ni moja kati ya mafanikio na ninamshukuru sana Mungu kunifikisha katika hatua hiyo.
Kabla sijaenda studio, naomba kionjo kingine tena. Karibu Rehema.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Jinsi malaika wengi walivyoimba sifa, alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana.
Amina, hongera sana Rehema.
Asante.
Hongera sana. Huwa unatumia nini sasa kulinda sauti yako?
Asante. Maji ya moto, maji ya uvuguvugu na limao.
Maji ya uvuguvugu na limao. Inakuwa kama dozi.
Huwa sifanyi mara kwa mara, lakini muda mwingine mazoezi ya kanisani na yenyewe pia yananisaidia.
Asante sana Rehema. Mtazamaji wa Star TV kupitia Amka Tumsifu Mungu, najaribu kumuuliza haya maswali Rehema. Yawezekana na wewe unatamani kuimba, lakini ukitaka kuimba sauti kidogo inakwama. Ili tujifunze sasa kwa Rehema, yeye anatumia nini? Unaambiwa jifunze kwa waliofanikiwa ili uweze kufanikiwa. Jina langu ni Gigwa Mhule. Kwa nukta hiyo nikupeleke studio sasa. Rehema amepika nini sasa? Twende pamoja. Halafu sisi hapa itakuwa ni kucheza.
Kwa neno lako tu mimi ninaamini unaweza kunilinda na Ni vingi, barabara niliyopita kweli ina miba mingi. Ninakuomba Bwana unikumbuke, upunguze hata miba iliyotanda njiani. Unikumbuke Bwana, usinipite. Unikumbuke Bwana, usinipite. Unapozuru kwa wengine unikumbuke, unapozuru kwa wengine usinipite. Unikumbuke Bwana, usinipite. Unikumbuke Bwana, usinipite. Unapozuru kwa wengine unikumbuke, unapozuru kwa wengine usinipite.
Wakati wako wewe kuzungumza na Bwana, mwambie Bwana, unapookoa wengine, unapodhuru wengine, basi usinipite Bwana, na mimi niwe miongoni mwa wale wanafunzi basi ambao utawatumia katika ulimwengu huu na wale ambao utaondoka nao siku ya mwisho. Ujihesabu, mimi ni Richard, mimi ni Elia, mimi ni Rehema, mimi ni Grace. Ni hesabu na mimi ni miongoni mwa wanafunzi walio waadilifu basi katika kukutumikia Bwana. Lakini hata unapokuja sasa kuwaokoa wale wenye majaribu, majaribu yametanda, basi nami niwe miongoni mwao. Safisha njia yangu. Umemsikia Rehema, njia yake ina miba mingi, basi anamuomba Bwana wake asafishe ili aweze kupita. Rehema,
Ndio.
kuna kitu ambacho nilikuwa nikiusikiliza huo wimbo. Mara nyingi waimbaji wa nyimbo za gospel wamekuwa wakitunga nyimbo kulingana na majaribu aliyoyapitia. Je, na wewe nyimbo zako umekuwa ukitunga kulingana na hayo, labda majaribu ama mazuri aliyokutendea Bwana Yesu?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema labda nisiseme majaribu, niseme tu changamoto.
Ehe. Kwa hiyo umekuwa ukitunga nyimbo zako kulingana na changamoto unazozipitia.
Kulingana na changamoto ambazo zinanikuta.
Ehe.
Yeah.
Ni changamoto zipi labda unaweza ukatusaidia hata moja, ili sasa hata waimbaji wengine ambao wanatamani, yawezekana hata mimi natamani niimbe, lakini kuna changamoto ambazo zinanizuia. Kumbe changamoto nilizonazo zina 2% kwenye majaribu ya kwenye changamoto za Rehema. Yawezekana Rehema ana changamoto 80%, mimi na 2%, lakini nasema narudi nyuma. Rehema anasonga mbele. Ni changamoto zipi?
Huwa sipendi kuziongelea sana kwa sababu nahisi kama vile zinaniletea maumivu fulani hivi, lakini naweza nikasema ni changamoto fulani tu ambazo zilikuwa zinajitokeza hasa katika kipindi ambacho nilikuwa bado hilo swala halijakubalika ya katika jamii yangu.
Asante. Kwa kuwa umesema huwa upendi kuzizungumzia, ningetamani sasa kuwashauri tu waimbaji ambao wanakutana na changamoto basi wanarudi ndani kabisa, wanafunga na mlango. Unawashauri nini kupitia changamoto wewe ambazo umezipitia lakini umeweza kujinasua na umekuja kusimama? Karibu Rehema.
Mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba tupige moyo konde, tusikate tamaa, kwa sababu majaribu ni mengi. Ndio unakuta labda kwa mfano mwingine kama mimi hivyo anakatazwa labda usiimbe na nini, yani vitisho vinakuwa ni vingi, kwamba endapo kama ukiimba nitakufanyia hivi na hivi. Vitisho, anatishiwa kwamba ukifanya hivyo nitakufanyia hivi. Sasa mtu anaogopa. Ile mtu kuogopa ni lazima ata slow down. Sasa ukiwa una ule moyo wa ujasiri, ni lazima utapiga moyo konde, kwa sababu kuna muda mwingine unakuwa unafikiria, unaweza ukawa unahisi kwamba labda ninayekumbana na haya majaribu labda ni mimi tu, Wengine kwao ni shwari. Lakini kumbe kuna wengine ambao wana majaribu zaidi kuliko yako.
Rehema, na yawezekana hata anayetufuatilia anapata wasiwasi. Sasa Rehema kwenye changamoto 60 mbona hataki hata kutuambia hata mbili? Tupe ushuhuda hata mmoja Rehema. Yawezekana kuna mtu mwingine leo atasimama kupitia wewe. Watu wengi wamekuwa wakisimama makanisani kiimani kutokana na changamoto. Mtu tu katoa ushuhuda, mimi nilifanya 1 2 3. Kesho yake mtu huyo naye anasema kuanzia leo mimi sikati tamaa, kuanzia leo nafanya 1 2 3. Tupe ushuhuda mmoja ambaye utaenda kumbadilisha mtazamaji wetu kwa asubuhi hii ya leo. Karibu Rehema, kwa dakika moja tu, kidogo tu.
Unajua, ukiwa kwenye sehemu ambayo unaishi kwa kumtegemea mtu, mtu tu yoyote, awe ni kaka yako, mjomba wako, yani asiwe mama wala asiwe baba, ila awe ni ndugu. Kuna vitu vingi, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaja vikaibuka, yani mtu anakuona mbaya, eh? Anaweza akahisi huyu mgeni amekuja hapa kufanya nini sasa? Si anamaliza chakula tu, eh? Kwa nini asiondoke? Au anaweza akaamua tu kutunga kesi kwamba kuna hela humu ndani imepotea, aliyechukua ni nani? Mwizi fulani. Umeona? Ukiwa una shida, labda nikiwa nahitaji labda kusoma na nini, mimi siwezi kusomesha jambazi. Umeona? Sasa vitu kama hivyo vikiwa vinamkumba mtu, alafu anakaa anafikiria kwamba huyu kweli ni ndugu yangu au sio ndugu yangu. Unajua muda mwingine mtu anaweza akahisi kwamba labda wamemsingizia kwamba ni ndugu yangu lakini sio ndugu yangu. Labda mimi ni adopted, then nakuja kudanganywa kwamba hawa nao pia ni ndugu zako. Unaona? Sasa ukiwa kwenye jumuiya kama hiyo alafu unakuwa unaonekana mbaya, eh? Mimi naweza nikasema kwamba ni changamoto, sio majaribu. Kwa sababu kila changamoto ina mwanzo na ina mwisho. Ila mimi huko nilishatoka. Yeah, sasa hivi sipo huko.
Rehema, sasa nitarejea tuambatane kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kupata yale yaliyojiri katika magazeti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Gigwa Mhule na hii ni Amka Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, kwa kucheza, lakini kwa kujifunza maneno matakatifu yatakayokuongoza siku ya mwisho. Basi kuna mwanaume mmoja alikufa msalabani ili sisi tukombolewe. Wewe na mimi tumefanya nini sasa kutokana na maumivu aliyoyapata? Sisi tumejipanga vipi sasa siku akija kurudi atukute tupo tayari? Naitwa Gigwa Mhule kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Tupate magazeti muda si mrefu, nitarejea hapa kuhitimisha mjadala wetu.
Ni furaha kila nikifikiri, nalia kwa furaha kwa upendo wake yeye kujitoa msalabani. Kila nikifikiri, nalia kwa furaha kwa upendo wake yeye kujitoa msalabani. Masikio yangu yanasikia.
Habari za muda huu mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika Tuongee Asubuhi Magazeti, ikiwa leo ni Jumapili tulivu kabisa, nikukaribishe kwa makaribisho adhimu kabisa na nifungue pazia hili kwa kukamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Limeandika upofu waitesa familia, kila anayezaliwa ana ulemavu huo. Undani kamili wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 Wa gazeti hili. Na habari nyingine, SMS ya mwisho ya Nditiye kwa spika. Basi utapata kufahamu zaidi SMS hiyo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali ya wajibu kina Nape kodi kwa mtutu, kurasa wa 2, habari hiyo utaipata kwa kina. Na liweka kando Nipashe na kamata Mwananchi kwa siku ya leo limesheheni habari kemkem, lakini kubwa, masharti mazito ya usajili wa kampuni, kibano kikali kwa wahujumu uchumi, wazee wapewa tena fursa kumiliki. Mswada wa mabadiliko watua bungeni, kila bila kutimiza haya basi sahau. Ni yapi hayo? La kwanza, vitambulisho vya taifa sasa vitakuwa nyaraka muhimu ya kuwasilisha kwa wanaotaka kumiliki kampuni. Pili, kuna makosa kadhaa yameorodheshwa kwenye nyaraka za masharti ya mtu kukidhi vigezo kupata fursa. Na 70, huo ni umri, kwa maana miaka 70 ni umri wa mtu kumiliki kampuni, utaongezeka tofauti na ule wa awali chini ya miaka 70. Kurasa wa 4, habari utaipata kwa kina kwa undani zaidi. Samia anasema DAWASA inafanyiwa mbinu chafu. Kurasa wa 2, habari utaipata kwa kina. Na serikali kuingilia mikopo ya elimu ya juu. Kurasa wa 6 utaipata habari hiyo kikamilifu. Nditiye agwa ntagazwa azikwa. Kurasa wa ndani utaipata habari hiyo. Na waziri wa Mkapa ajitosa kuwania wenyekiti wa CCM wilaya. Ni wilaya gani? Basi kurasa wa 11 utapata kufahamu zaidi kuhusiana na waziri huyo. Kwa upande wa mahubiri ya Jumapili, mambo 11 ya kumsaidia mtu kufuata miongozo ya Mungu, kurasa wa 9, habari utaipata kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika drones, usajili kampuni kubanwa, ni kuhusiana na zile ndege zinazoruka pasipo rubani, ama kwa Kiswahili tunaziita ndege nyuki. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari nyingine, mradi wa maji da wa bilioni 6.9 wazinduliwa. Ukurasa wa 2 utaipata habari hiyo kwa undani zaidi. Kiswahili sasa rasmi lugha ya sheria, kurasa wa 3, habari hiyo ndipo inapatikana. Serikali yasisitiza kukidhi vigezo uchumi wakati, ukurasa wa 3, habari hiyo utaipata kwa kina. Na vijana 10,178 watathminiwa ujuzi nje ya mfumo rasmi. Ukurasa wa 2, habari hiyo utaipata kwa kina. Mzalendo kwa siku ya leo limeandika rekodi Tanzania kuzalisha nishati ya magari ya umeme. Kurasa wa 2, habari hiyo ipo. Na Dr. Magufuli aendelea kuwa gumzo kimataifa. Ukurasa wa 2, habari hiyo utaipata kwa kina. Ndugai aeleza ujumbe wa mwisho wa marehemu Nditiye. Kurasa wa 2, habari hiyo utaipata kikamilifu. Na kwenye habari picha hapa ikinamuonyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akitoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa mbunge wa Muhambwe Mhandisi Atashasta Nditiye kwenye viwanja vya bunge jijini Dodoma hapo jana. Mhandisi Nditiye alifariki dunia katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Na hitimisha hivyo na kamata Mwanaspoti ambalo ni mahususi zaidi kwa habari za michezo na burudani. Na katika viwanja hivyo vya michezo na burudani limeandika Simba hii haijawahi kutokea, Mugalu afichua bao lake, Mwarabu ajadiliwa. Habari utaipata katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanaume tunarudi. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba wakibeba mizigo yao kurejea nchini baada ya kumtandika AC Vita. Kwa hiyo kuja kuwafanya maandalizi ya kukutana na Mwarabu. Kiachana habari hiyo, kuifunga Yanga bado sana, Kaze aendeleza rekodi, Kaseke atupia la 5. Habari hiyo ipo kurasa wa ndani. Na Figisu za itubulia na Mungu Afrika, kurasa wa ndani utapata habari hiyo kikamilifu. Mfalme afichua siri nzito, ni siri gani? Basi kurasa wa ndani utakujuza kikamilifu. Mwanaspoti kurasa wa nyuma limeandika tatizo starehe, Neymar aambiwa ndicho kinachofanya aumie mara kwa mara. Habari hiyo ipo hapo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Na kamata Nipashe katika ukurasa wake wa michezo limeandika Simba yatetemesha Afrika ni baada ya kuweka rekodi ya kupata ushindi ugenini, pongezi za miminika. Kurasa wa mwisho utaipata habari hiyo Kwa kina. Yanga yashikwa, habari hiyo nayo imechomoza hapa katika ukurasa wa mwisho. Simba yapewa mbinu za kuichapa Al Ahly, hilo ni gazeti la Mwananchi limeandika hivyo. Na kuhusiana na ligi kuu bara, Mbeya City ya ibana Yanga, kurasa wa mwisho utaipata habari hiyo kikamilifu. Mechi ya Namungo yafutwa na CAF, Habari Leo limeandika hivyo kwa siku ya leo. Na Gomez awapatano wachezaji Simba, kurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo utaipata habari hiyo. Na Yanga ya kwama Mbeya, kurasa wa mwisho habari hiyo imechomoza kikamilifu. Serikali yafurahishwa maendeleo ya soka, kurasa wa 23 utakujuza kwa undani zaidi. Nihitimishe sasa habari hizi za michezo na burudani kwa kukamata gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo. Limeandika Simba ya ibua serikali, Gomez aitaka Al Ahly. Habari hii hapo kurasa wa mwisho wa gazeti hili. Sedikaze alalama Mbeya, kurasa wa mwisho habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Nihitimishe na habari picha hapa imepewa kichwa cha habari wanapambana. Mchezaji wa Simba Clatous Chama kushoto akipambana na Papi Shishimbi wa AS Vita kuwania mpira katika mchezo wa ligi kuu, ligi mabingwa Afrika hatua ya makundi uliopigwa juzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Simba iliibuka na ushindi wa bao la 1-0. Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Asubuhi Magazeti kinatia nanga kwa namna hiyo. Langu jina ni Athumani Mihula, kaa hapo hapo. Kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kipo hewani na kipengele ambacho kinaendelea kwa sasa ni mwimbaji wetu, na leo tunaye Rehema Maduhu. Mimi tu nimpongeze Rehema kwa kazi nzuri anayoifanya na nimtie moyo tu asikate tamaa, maana nilifuatilia hapa Gigwa akimuuliza changamoto, amekuwa mzito sana kuzieleza zile changamoto ambazo anazipitia, lakini yote kwa yote asikate tamaa kwa hayo majaribu anayoyapitia. Kwa heri na tukutane katika mjadala mkuu ambao utafuata hivi punde nikiwa na binti Gigwa mwana wa Muhule. Kwa heri.
Asante sana Athmani Mihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam kwa kutujuza yale yaliyojiri katika magazeti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nasi tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki. Rehema, kuna kitu natamani nikuulize. Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Bado. Nasubiri nini sasa?
Mimi naweza nikasema wakati wa Mungu haujafika.
Amina, mtumishi wa Mungu, asante sana. Nilitarajia unijibu hivyo. Haya, leo ni siku ya wapendanao.
Ndio.
Siku hii wewe unaipeleka kwa nani?
Siku hii naipeleka kwa mamangu.
Mama yako tu?
Nikitoka kwa mama naweza nikaenda kwa dada yangu. Yuko da. Anaitwa Rea. Yeah.
Asante. Waumini wenzako, kwani hii siku haiwahusu?
Inawahusu pia, lakini sasa unajua kati ya hao watu wawili niliotaja, pamoja na kwamba ninaambiwa kwamba shida na matatizo yako mweleze Mungu, lakini kuna ule ushauri. Yeah. Naweza nikahitaji ushauri kwamba anishauri. Siwezi kwenda kushauriwa na washiriki, nitashauriwa na hao ambao nimewataja.
Haya, asante. Nipe kionjo kimoja alafu tuelekee studio. Karibu.
Mchungaji mpenzi, ukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wanawake waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, Kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga.
Asante sana. Sasa niwape nafasi watumishi wa Mungu ambao wameweza kuungana nasi na wamefikisha ujumbe zao hapa. Kuna huyu hapa anasema, habari za hapo studio, kwa majina naitwa Masumbuko Juma nikiwa Musoma. Dada Rehema, kila kazi ni kumwamini Mungu na kuiamini kazi yako, maana Mungu ni muweza wa yote. Nawatakia Jumapili njema hapo studio na Mungu awabariki.
Amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu kutoka hapo Musoma. Mimi naitwa Mchungaji Joseph Laiza. Nampongeza sana mtumishi wa Mungu Rehema kwa kuthubutu kutumia karama yake ya uimbaji kufikisha ujumbe kwa watu wa Mungu, akuinue na kukupa mafunuo mapya.
Amina.
Asante sana mtazamaji wetu kutoka huko. Naitwa Amos, naomba wimbo wa Martha Mwaipaja wowote, lakini nampongeza sana Rehema kwa sauti nzuri aliyonayo. Asante sana. Naomba nihitimishe na hawa wawili. Nasema kwa majina naitwa Benita kutoka Mbezi Beach, naomba wimbo wa Mimina. Asante sana. Nadhani kwenye zile tano kali tutakutana ile saa 9:30 alasiri. Anasema nimebarikiwa na nyimbo za Rehema. Naitwa Musa Bujirima kutoka Bunda Mara. Hongera sana Rehema.
Amina. Amina.
Nihitimishe na huyu naitwa Majigo au Rafael, niko pamoja na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Hongera sana Gigwa kwa kipindi kizuri, na wapongeza sana, mmependeza. Lakini mpongeze pia Rehema kwa nyimbo nzuri.
Amina.
Kwa nukta hiyo tuende studio. Nani wimbo wa Rehema unaitwa Fikirini. Fikiria, sivyo?
Fikiria kwa makini.
Fikiria. Tusikilize wimbo huo. Nikirudi hapa Rehema, basi sisi tutaagana na yeye.
Mambo haya ni ajabu tena yanashangaza, upendo wa Bwana kwangu ukua. Jua linapochomoza furaha inaongezeka, nikitizama juu ni furaha. Kila nikifikiri nalia kwa furaha, kwa upendo wake kujitoa msalabani. Kila nikifikiri nalia kwa furaha, kwa upendo wake kujitoa msalabani. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Ni nani awezaye kujitoa uhai kwa ajili ya ndugu au rafiki yake? Huo ni Upendo hata kwa majirani na watoto wadogo, kuonesha najali. Mtizame Bwana Yesu pale msalabani, uchukue hatua na uamuzi sahihi. Mtizame Bwana Yesu pale msalabani, uchukue hatua na uamuzi sahihi. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi. Masikio yangu yanasikiliza, hata macho yangu yanamtizama. Fikiri kwa makini, upendo gani huu, kujitoa msalabani kwa ajili yetu sisi.
Bwana alijitoa msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. Kwa kuhitimisha, Rehema, unawaambia nini sasa watazamaji wetu kwa siku hii ya leo?
Kwa kuhitimisha, napenda nihitimishe kulingana na wimbo ambao umeisha, kwamba uamuzi wa Yesu Kristo kujitoa msalabani na kufa kwa ajili yetu sisi ni kwa sababu alitupenda.
Karibu.
Lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza akampenda ndugu yake au rafiki yake kama Yesu alivyotupenda sisi. Kwa sababu mimi siwezi kufa kwa ajili yako. Kitokea lolote utakufa peke yako. Na hakuna ndugu yangu ambaye atakubali kufa kwa ajili yangu mimi. Ina maana mimi mwenyewe pia nitakufa peke yangu. Kwa hivyo sisi kama binadamu tunapaswa tufikirie upendo wa Yesu Kristo mara mbili mbili, usikurupuke. Ndio maana nikasema fikiri kwa makini.
Amen.
Upendo wa Yesu Kristo haufanani na upendo wa mwanadamu.
Amina, asante sana Rehema Maduhu, mtumishi wa Mungu.
Asante.
Asante sana kwa kushiriki kipindi hiki.
Asante.
Ubarikiwe sana na endelea kutumia hayo malimao na maji ya uvuguvugu ikiwezekana. Hautatibu sauti tu, lakini pia utajikinga na corona. Mtazamaji wa Star TV kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, mimi sina la ziada katika Amka Tumsifu Mungu katika kipengele cha uimbaji.
Asante.
Mwimbaji wetu alikuwa ni Rehema Maduhu. Sasa ni wakati wa The Profile. Leo tu